Hi, I'm Elvin Ross, and you're watching Boss TV.
Kumekuwa na hisia tofauti kuhusu mashabiki wa timu zenye majina makubwa nchini kulipwa na timu wanazozishabikia. Je, jambo hili lina ukweli kiasi gani? Kwa mujibu wa mashabiki hao, jambo hilo halipo, yaani hawalipwi na huwa wanafanya kazi hiyo kwa mapenzi yao wenyewe kwa timu zao. Hivyo kama nawe una ndoto ya kuwa shabiki kindakindaki katika timu hizo kongwe zenye mashabiki wengi nchini, ushabikie kwa mapenzi kwa sababu hakuna malipo. Baadhi ya mashabiki hao wanasema huwa wanajilipia kila kitu pindi wanaposafiri na timu hizo mikoani na hata nje ya Tanzania. Huko hujilipia kila kitu ikiwemo nauli, sehemu ya kulala na chakula. Lakini pia hujilipia viingilio vya uwanjani, na wakiingia uwanjani hushangilia kwa furaha na amani bila kujali gharama zao. Faida kubwa wanayopata baadhi ya mashabiki hao ni kujijengea jina, na wengi wao wanatumia umaarufu huo kufungua biashara mbalimbali zikiwemo uuzaji wa jezi za timu na vifaa mbalimbali vya timu wanazozishabikia. Huyu ni Jesca Manji. Katika makala haya atatupitisha maeneo mbalimbali, tutaelewa maana halisi ya ushabiki wanaofanya katika timu hizi kongwe pendwa. Lakini kwa kuanza, tuanze kwa kumfahamu Jesca ni nani na anajishughulisha na shughuli gani.
Naitwa Mama Giannis au Jesca Manji. Wengi nadhani mnanifahamu biashara yangu ambayo naifanya. Mara nyingi nauza kuku wa kienyeji ambao robo nakata shilingi 6,000 pamoja na ndizi inakuwa shilingi 7,000. Ugali pamoja na mlenda inakuwa shilingi 7,000 na kuku kipande robo. Na nashughulika na biashara za jezi, nauza mchele, hivyo ni mama mjasiriamali. Nitafungua pabu pamoja na sehemu ya chakula. Mkitaka kunipata mimi, namba yangu ya Voda ni 0764737492. Namba yangu ya Tigo 0714 1344 71. Ukija Michungwani uliza Mama Faisal au Jesca Manji. Ukija Temboni wewe Mbezi nzima QB wanajua kabisa kwamba hapa anapatikana Jesca Manji. Mje mle kuku wa kienyeji, mwambulie angalau hata radha. Na ninakuwaga na samaki sato ambao watu wakitoa oda samaki mzima namuuza shilingi 12,000. Hivyo mimi ni mama mjasiriamali, mama watoto watatu, watoto wangu wa kike wawili na wa kiume mmoja. Bila mimi kupambana watoto wangu hawawezi wakala. Hivyo mimi ndo baba, mimi ndo mama. Unajua uwezo kaeleza mambo ya familia zaidi, lakini wewe unapambana ili usiweze kumgusa baba mtu. Unajua hela ya kuomba ni mbaya, lakini ninapotafuta pesa yangu mwenyewe nitafanya kitu kwa ajili ya watoto wangu. Na ninazunguka kwenye mechi na zile kuku. Ndio maana Rwanda uliona nilichinja kuku nadhani ni 50. Nimeenda, Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimeuza kuku wameisha. Nimerudi watoto wangu wamepata riziki. Kwa hata mwanamke unakuwa unaheshimika, lakini usiende mipilani ikaonekana umeenda kufanya kitu fulani. Sio kusupport tu timu. Lakini mtu anapokuona unapambana, na namshukuru Engineer Hersi kwa sababu nilienda kulipa nauli ya watu kama 9. Akasema, Jesca Manji, unaenda Rwanda? Nikamwambia ndio. Justina, huyu binti asilipe nauli yake. Kwa ile hela 150,000 mimi nikaiongeza kwenye mtaji wangu wa nini? Wa kuku. Kuepusha nini? Kumfuata labda rais, sijala, sina hela ya kula, sina hela ya roji. Nimeenda kusupport timu. Tayari aliniongezea nguvu kubwa sana kupitia ile 150,000. Kwa katika kuku 40 nikaongeza kuku wengine wa 150,000 ambao akawa kuku 50. Karudi na faida, namshukuru Mwenyezi Mungu. Watoto wangu wanaenda shule, nalipa maji, nalipa kodi, nalipa umeme. Hapana. Unajua ukiwa unapenda ugali utaufanya, yani utapika unachopenda. Ukiwa unapenda mlenda utagharamia mwenyewe. Utagharamia, utakula. Tunalipa tiketi kila mmoja, hata nadhani wameweka 20,000 na 30,000, 10,000 mzunguko. Na ndio maana tunafanya biashara ili uweze kukata tiketi ukachangie klabu. Na ndio maana tunafanya biashara ili uweze kulipia kadi ya Yanga 24,000 kwa mwaka. Ndio maana unafanya biashara ili uweze kusafiri, uweze kusapoti klabu yako. Ndio maana tunafanya biashara isije kaonekana labda hawa watu wanalipwa. Hapana, yale ni mapenzi tu. Tunakodi tarumbeta pamoja na tiketi zao. Mfano kama wakitaka kukaa sehemu ya 10,000, wako watano ni 50,000. Hela yao 150,000. Kwa lazima tukusanye 200,000. Gari kutoka huku ni laki hizo mbili. Kwa lazima tuwe na shilingi ngapi?
400,000 pamoja na tiketi, yani tiketi zetu hatujaweka. Kwa hizo ni pesa zetu sisi mashabiki ambazo tunatoa mfuko. Ukisema viongozi watulipe, wanalipa wachezaji, marazi. Umeelewa? Uwanja unatakiwa ulipwe. Kwa sisi ndio inahitajika tusapoti timu zetu. Tulipe ada, tujue ni kitu gani cha kusapoti, kujua tununue jezi za Yanga, tuachane na hizi jezi feki, jezi OG, kwa sababu viongozi wetu wanajitahidi hawalali, na ndio maana unaona tunapata goli 5, timu inakuwa vizuri, ina perform vizuri. Umeelewa dada? Kwa Yanga haimlipi mshabiki yoyote zaidi ya kujitolea. Mimi nawaambia tu nyinyi ambao mnahisi Yanga wanalipwa. Ya jamani, mimi Jesca Yanga nimeanza kushabikia toka 2013 mpaka leo ni miaka mingapi? 10 na, si ndio? Sijawahi lipwa. Yaani juhudi zako ndo zitakufanya uonekane kama unalipwa, lakini hapana. Watu wa Yanga tuna upendo, mtu anaweza akakuona akakwambia bwana, hebu shika 10,000 na maji, nimependa vibe lako. Na mimi nakutana nazo nyingi tu. Lakini hakuna kiongozi ambaye analipa. Lile tunamwagaga jasho letu sisi wenyewe.
I'm overheated, can hardly sleep.
Kuna safari ya Rwanda imenipa mafanikio mengi sana. Asilimia mashabiki wengi na waliopo kwenye tawi langu wakaniuliza, Jesca unaenda Rwanda? Nikamwambia ndio. Katibu wangu mkuu ambaye anaitwa David Chimi wa tawi langu akaniingizia 160,000 kwa ajili ya nini? Lile vibe langu. Na bosi wangu mmoja anaitwa, anakaa Mbezi lakini ni mwanachama wangu, jina lake nimemsahau, aliniingizia 120,000. Anaitwa nani yule kaka jamani? Nimemsahau. Alinipa 120,000. Kuna dadangu anaitwa Judith yuko Ilala, alinipa 40,000. Hiyo ni nini? Wanakwambia tunapenda unavokuwa una vibe. Unakuta game zingine za Simba na Yanga watu wa Tunduma wakija. Mimi timu zikija watu wa mikoani mfano Mbeya, Tanga, huwa najitolea kupika kama pale Tawini. Kuna watu wengine wanaleta vyakula, watu wa mikoani wanakula free. Ina maana na wale wanavyokuja wanakuletea mchele, sijui viazi, mwingine anakuletea sabuni kwa ajili ya mtoto, mwingine anakuletea, na unakuta vitu vimejaa ndani, ni kwa sababu ya Yanga. Kwa mimi Yanga nimeanza kuitumikia, sijataka nilipwe, na ndio maana nazidi kuitumikia kwa sababu imekuwa na faida kubwa sana kwangu. Nimejuana na watu, naweza nikapata matatizo, mfano 40 ya mtoto wangu wamefanya watu wa Yanga, sijafanya mimi. Michango wamechangishana wenyewe. Birthday yangu ni Jumatano, wamejikusanya watu wa Yanga na Simba. Wewe ni mtu wa watu, tunaomba tukufanyie kitu. Tayari ni fursa hiyo. Kwa hiyo mimi nasema nyinyi mnaohisi tunalipwa, hatulipwi jamani. Nyinyi karibuni kama kweli mnapenda timu kwa moyo mmoja. Msije tu leo kesho mkapotea. Yanga ni timu yenu. Na hata kama nyinyi ni mashabiki wa Simba, hakuna mtu anayelipwa yoyote yule. Simba, Yanga zote ni timu za wananchi. Lile vibe ndo linakusukuma. Yaani unavyoona wenzio wanacheza na wewe ndo unazidi kusukuma. Huyu ni Yanga, wale dada waliopita wale. Wale wenzangu wale ni Yanga. Alafu kuna kakaangu apartment inayofuata naye ni Yanga. Huyu jirani yangu chini hapa sijajua kwa sababu sijaiona jezi yake. Hivyo wapangaji wengine hapa chini ni wageni. Hatujazoeana, hawana hata mwezi mmoja. Lakini wenyeji wangu ambao nimekaa nao karibu miaka miwili mitatu ni kuanzia kule juu ndo nimekaa nao sana. Kwa asilimia kubwa hata Yanga ikifungwa wanajua. Leo Mama Mili hawezi kutoka, Yanga imefungwa. Na kweli inashinda najifungia ndani. Fanya kila kitu ndani nalala, unajua kitu ambacho unakipenda. Yaani Yanga ikifungwa ni kama mtoto wangu amekuwa anaumwa. Lazima mzazi ukose la kwa nini nimefungwa? Kwa ni hivyo, majirani zangu naishi nao vizuri. Wengine wanapita madirishani wakina Deo, Deo ni Simba. Utasikia, wewe mama, mama Chi, amka bwana EF wao. Mimi naambia bwana achana na mimi, maisha ndio yanavyoenda hivi. Wengi wanachukulia wanawake wa mpira ni malaya, lakini hapana. Mwanamke wa mpira ni the way wewe unavyojiweka. Na imekuwa hivi kwa sababu kuna wengine wamekuja mpirani, hasa wale wanaovaa vinguo vya uchi. Wale ndio wametufanya sisi tuonekane watu wa mpira wote malaya. Mfano hii nguo ni ndefu, si ndio? Haba inafika hapa. Hivi ni ndefu, mtoto wa kike hivi ndefu. Lakini unaenda uwanjani unapandisha nguo mpaka hapa.
Unatembea, mila zetu za Kitanzania hairuhusu mtu kuvaa uchi ukatembea mbele ya kadamnasi ya watu. Ile ndio imekuwa ni tunaonekana watu wa mpilani ni watoto wa kike ni wauni, lakini sio wote. Wengine wanakuja kibiashara, mwingine anakuja kwa ajili ya kusapoti timu yake. Hivyo mimi nasema watoto wa kike tujiheshimu na mavazi. Watu wengine wanaotuona basi watuheshimu kama mashabiki wa mpira wa kike, na wenyewe wana familia zao, na wenyewe wana wazazi wao, wasituchukulie kama ambavyo wanatuchukulia. Na ndio maana nasema tunapitia changamoto nyingi sana. Unakuta mpaka mtu kama upo naye kwenye mahusiano kuja kukuelewa inakuwa ni muda mrefu sana. Mimi jeuri, alafu najiamini kwa sababu nishatendwa sana. Kwa unaona hivi vitu ni vya kawaida kwangu. Kinachotakiwa sasa hizi ni focus kuwatafutia watoto wangu maisha. Na sio kila mtu anakuja labda bwana mimi nimekupenda, hapana. Mwanamke unavyojiheshimu ndivyo unavyoishi na watu. Wananipenda kwa sababu hata mambo ya kijamii tunashirikiana, mambo ya sherehe tunashirikiana. Wakiniambia kitu mimi nawasikiliza na namheshimu tajiri, maskini, yani mtu yoyote mimi kwangu ni sawa tu. Kwa hiyo ndio maana unakuta Jesca Manji hao ambao mmekuja nao wenyewe ni tawi lingine. Sio kwamba hawana dada zao, wapo na walikuwa na uwezo wa kuwahoji, lakini wao wameona nani ambaye anaweza. Jesca wakali wa Temboni, wao ni Yanga pamoja Mbezi, lakini familia ya Yanga ndio imetuunganisha. Ndio maana wananikubali sana.
Zingua zingua inakuwa ngumu.
Wananiambia mimi mkali, mkorofi, vile vile vurugu za uwanjani.
Ehe. Sasa watu wakikuchukulia kule na huku.
Wanasema yani wewe tukikutongoza wewe, yani si utatupiga. Hiyo ndio inayonisaidia sana. Safari nyingi mimi niwe tu mkweli. Mwanamke ukishakuwa na pesa yako hapa mkononi, kinachofanya mpaka watu wasiruhusu wake zao pocket money. Mtu unasafiri huna pesa, kaka watu amebeba labda 200,000 yake, lazima atakurubuni na utakubali. Lakini unapokuwa na pesa, mimi sidhani kama ukienda kule utatumika vibaya. Hapana. Watu wanaenda kushangilia mpira, hawaendi kufanya vitu hivyo ambavyo watu wanavifikiria. Mtu anayeamua kufanya hivyo vitu ni ameamua tu kufanya. Mimi sasa nasafiri naenda, mfano labda anaenda kufanya biashara zake za kimwili, lakini umeondoka umeenda kushabikia mpira, una pesa yako ya kukimu mahitaji yote, ukata tiketi, una nusu tu. Kikubwa ni kuaminiana. Ni kawaida, unajua unavyojituma na ndipo utakapokaa sehemu nzuri. Mimi napenda sana kukaa sehemu nzuri kiukweli, na ndio maana natafuta sana hela kwa jasho, natafuta sana hela kwa jasho. Unachoangalia kwamba watoto wangu wamekaa sehemu nzuri, wamekula chakula kizuri, mimi nitakiwa ni tafute nipate sehemu niwawekee watoto wangu maisha ili baadaye wasije kujuta, mama yetu alikuwa anashabikia tu Yanga lakini hakuna kitu ambacho tumekipata. Ndio maana najitahidi sana, yani hata mahusiano yangu yani niseme leo nitoke na huyu, kesho na huyu, kesho na huyu. Mimi kwenye pombe kweli hakunaga mngoni ambaye hanywi.
Ale.
Yaani mpaka watu wanakuambia sijui kama hajasema kama sijui kama tutamkuta hajalewa. Siku za kawaida nyumbani mimi sinywi pombe. Nimekuwa mrembo, tofauti na leo nachukuliaga taifa Chamazi. Nikiwa nyumbani nakuwa kama mama, na uvaa uhusika wa mama, nikiwa mpilani nakuwa mpilani. Hivyo jamani, maisha ya nyumbani ndo haya ambayo amenikuta nayo yani. Nakuwa kama mama na mabinti zangu, ina maana binti nitakiwa amwige mama kitu gani anachotakiwa kukifanya. Sasa yale mambo ya mpilani ukileta kwa watoto ataleta dharau.
Huyu ndiye Jesca Manji. Natumaini umemsikia vyema na umeburudika, umeelimika na umejifunza vingi kuhusu maisha ya ushabiki na maisha binafsi na ya baadhi ya mashabiki wa timu hizo pendwa za wananchi. Hadi wakati mwingine, endelea kusubscribe, kulike na kucomment Boss TV. Chao.
Overheated, can hardly sleep at night.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.